Niua ndugu yangu.
Jirani vipi? Basi waelewi. Pole shoga yangu, maana umefika na kazi.
Hata usiwaze. Unajua mimi ni mwanamke.
Ah, nishakuzoea mama yangu.
Yaani usijali, kuwa na amani.
Ila shoga yangu nimefurahi umekuja. Shoga yangu mimi nina shida.
Shida gani tena?
Yaani ukinikuta hapa nimekaa, unaweza ukasema nina amani zote, lakini sina amani. Yaani hii nyumba unayoiona, yaani mama, ni kama naishi gerezani. Yaani kama niko jehanamu.
Sikuelewi.
Mama, unaijua gereza la Guantanamo? Ndio humu ndani. Mauzauza, vituko, yani mambo ta fulani. Yaani hapo unaweza ukashangaa mwenye nyumba unamkuta anaongea na paka. Ukiingia ukitoka wako watu. Yaani mambo ovyo ovyo, yani sijui hata nikuelezeje.
Lakini hapa salikuja mchungaji.
Shogangu, usinikumbushe kuhusu huyo mchungaji.
Aha.
Nimemleta vizuri mpaka hapa. Kaniomba maji. Naingia ndani natoka hayupo. Sijui kimempata nini, alikimbia au kilitokea nini, mimi nayo hatujui.
Makubwa.
Kwa hiyo yani hapa nimeshachanganyikiwa.
Lakini hata usiwaze. Kuna mganga hatari anaitwa mganga Kiza. Yaani hizi shida shida zako na kutokulala ndani kwako kwa yule mganga ni kitulizo. Haya manyoka nyoka mamitomoto yote yatafutika. Yule mganga ni hatari. Nakwambia sasa.
Sawa, sasa shoga yangu, haya mambo ya umu na uganga ni yale yale matunguli haya. Mchungaji mtumishi wa Mungu kaja hapa katoka nduki, sielewi alikimbizwa na nini, kimemkuta nini, mimi nawe hatujui. Haya, na huyo mganga maana nao ni yale yale matunguli. Sasa inakuwaje?
Mchungaji ni imani. Kama imani yake ni ndogo, katimliwa. Ila mganga anapambana nguvu za giza. Yaani pale nakwambia kwa uaminifu kabisa. Yaani hii shida yako wewe ya humu ndani kwako imeisha. Yaani kwa yule mganga ni hatari. Kubali kataa, ila utakuwa umepona ukienda kwa yule mganga Kiza. Mimi ndo nakwambia. Ndio maana maskini ya Mungu hata kunenepa unenepi, mwili umeshakukaa huko umegoma hata kutokeza kwa sababu ya haya mambo ya humu ndani mwenu.
Mama, stress zilizoko humu afadhali za stress za huko nje mwenzangu.
Nyenyuka uende kwa mganga, yani usililazie damu ili suala ndugu yangu. Ipo siku utajikuta umekauka. Shauri yako.
Kama nakuelewa hivi basi sawa. Kama unamwamini mimi sina shida. Sasa huyo mganga Kiza mimi nampataje?
Jinsi ya kumpata, toa hofu. Yaani ikiwezekana hizi mboga za majani weka ndani, funga mlango, mguu wangu mguu wako, usalama wako ndo usalama wangu. Nikupeleke na kutuisha pwa, anakuhadisia yote na atakupa na kinga atakupa na mengineyo atapatikana kule kule kwa mganga Kiza. Ile mganga nyoko, weka ndani mboga twende.
Baba,
Hivi nyie ulisi niliowaachia mbona mnautumia ovyo ovyo? Mko tayari muumizane ndugu kwa ndugu, si ndio hivyo?
Naongea na nyie.
Baba, unajua huyu aniheshimu. Aniheshimu kabisa. Yaani imefikia hatua ananiambia mimi ni mfanyakazi wa humu ndani, eti mimi sio ndugu yake.
Sio kweli baba, sio kweli. Yaani nikwambie baba kitu kimoja. Yaani mimi basi tutaonekana nasema vibaya, lakini ingewezekana huyu ungeondoka naye tu. Kwa sababu hapa mimi sina uhuru, anakuja hapa, analetea watu, ananipiga kweli. Anasema yeye ndio mkubwa, ati ulimkabidhi yeye.
Mimi nadhani baba huko uliko wangu naona anaita wanawake, eh? Wanawake mpaka wengine anawapa mpaka mimba. Alafu anawaacha.
Yongo.
Kitu nachowasihi, acheni masiala. Maana hadi mizimu inachukia. Muda sio mwingi mtakuja kuzalilika. Kuweni makini, sawa?
Koma sava, koma sava, aya sava, tiki tiki tiki, koma sava, ay, aya sava.
Karibuni, karibuni. Nimewaona tangu mkiwa nyumbani. Niwasaidie nini?
Nimemata ndugu yangu hapa ana shida mganga, naomba tusaidie.
Mama, nikusaidie nini mama?
Mganga, mimi nina shida. Pale nyumbani ninapokaa kuna matatizo sana. Yaani mauzauza, nguvu za giza sio za giza, yaani hata sielewi. Kwa naomba unisaidie.
Bombo kla. Yao ya. Usijali mama. Tatizo ni ndogo sana kwangu.
Ndiyo mganga, tunaomba tusaidie. Rafiki yangu ana shida sana.
Kama niliweza kuwasaidia Tabora wakaweza kumfunga Yanga, siwezi kushindwa kazi ndogo kama hii. Na kitu kingine, mimi ndo niliondoka Chasambi.
Ndiyo.
Wakashinda kunipa hela yangu. Mechi ijayo na wenyewe wakadraw. Sijali mama.
Sawa mganga.
Mama umeolewa?
Hapana.
Nikikuangalia mama, unafaa kuwa mke wa mganga. Usijali matatizo yako yote nitakusaidia. Mtoto kauta, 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 mtoto kauta. Sasa mnaweza kwenda nyumbani.
Ndiyo.
Kesho asubuhi nitakuja mwenyewe. Ninawahakikishia tatizo lenu limekwisha. Mimi ndo mganga Kiza, kiboko ya wachawi walioshindikana.
Nitashukuru sana mganga kama utanisaidia.
Sitohitaji malipo yoyote. Tutamalizana juu kwa juu.
Sawa mganga. Sawa mganga, haina tatizo.
Mnaweza mkaenda.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Chula na luka luka chula. Chula na nesa nesa chula. Mama chula yo, chula yo, mama chula yo. Chula na luka luka chula. Chula na luka luka chula. Chula na nesa nesa chula.
Karibu mganga.
Chula na luka luka chula. Aye mama chula yo, ana chula yo, ana chula yo. Chula yo, chula na luka luka chula. Chula na nesa nesa chula. Chula na luka luka chula. Chula na nesa nesa chula.
Chula na luka luka chula.
Chula na nesa nesa chula. Mama chula yo.
Si ndio hapa mama?
Ndio mganga, karibu.
Ingia ndani niwapelekee moto. Na isa wanijue mimi mganga Kiza. Mwamba nimefika.
Haya sawa.
Yeo yeo.
Chula na luka luka chula. Chula na nesa nesa chula. Chula na luka luka chula. Chula na nesa nesa chula. Mama chula yo. Ah chula yo. Chula yo. Wajomba chula yo. Chula na nesa nesa chula. Chula na luka luka chula. Chula yo.
Oh!
Chula yo.
Mama chula huyo. Chula na nesa nesa chula. Chula na luka luka chula.
Yaani huyu mpuzi huyu anajifanya ni mchungaji, ni mganga huyu. Ngoja tumuonyeshe. Yaani akiingia kwenye 18 tunampelekea moto. Ewala. Mganga alikuwa anasema
Oya, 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 sheria.
sheria. Unasema sheria? Humu ndani kuna wahuni. Mwanangu umeingia kwenye 18 za kaka jambazi.
Bwana, unajua mimi kwanza nimekaa. Sasa nikawaza, unajua kuna wakati ushuzi wa babu unakujaga kimziki mziki, nikasikia leo babu kajamba ushuzi wa Sinula. Kumbe Sinula yuko nje. Wewe Sinula kweli?
Sasa chura hapa mbona hayupo? Chura mbona hayupo?
Wewe bwana, umesikia?
Ngoja afanye alivyokuwa anafanya. Haya.
Achana naye kwanza.
Chura na nesa.
Ngoja ngoja tumuulize kitu. Unajua kuna vitu vingine babu. Watu wengine wanakuwa ni shida. Hebu tukuulize bwana. Hivi wewe mganga au wewe unataka kutapeli tu watu?
Hizi si nywele hizi.
Unajua nini wakubwa? Sio ni wanaume. Unaona kuna baadhi ya mambo tunaacha tunamaliza kiume.
Oh, usiongee kiuni bwana. Unaongea kiuni.
Ongea kawaida.
Mimi nisamehe basi wakubwa.
Sasa ndugu yangu, naomba ombi hili moja tu. Mimi naomba katika alivyokuwa na katika muda ule. Katika.
Mtulize. Oya, Saula tu. Sasa tuongee kiuni. Saula.
Pididi.
Vua nguo bwana.
Vua nguo kimoja kimoja.
Eti mganga.
Hapa nimpige simu mke wangu kwanza.
Eti mganga.
Angalia mke wako, utamwimbia nyimbo ya Sinula tu. Shenzi.
Chura na nesa nesa chura.
Aise uganga ulilisi au utapeli?
Na kiuno ndugu yangu. Hebu muangalie.
Njaa tu.
Angalia.
Oya we, simajiona mnaweza? Mimi ni kidume. Eh? Na haijaishia hapa. Nitawaonyesha kama mimi ni nani. Mimi ndo mganga Kiza wewe.
Hey! Hizi njaa hizi. Wasalimia ulikotoka. Linaloma.
Ametoa kama amesetiwa.
Yaani unajua waganga wengine bwana unamdanganya na mtu kama mimi najua dawa. Oh.
Kumbe hamna lolote.
Waganga wa kweli hamna, ila wachawi wa kweli tupo.